Kaimu Mkurugenzi Mkuu Mamlaka ya Viwanja vya Ndege Bwana Seif Abdallah Juma, Mshauri Elekezi Bwana Haris kutoka SEGAP, maafisa watendaji na wakurugenzi wa taasisi mbalimbali, wadau wa sekta ya usafiri wa anga, ndugu waandishi wa habari, mabibi na mabwana, asalamu alaikum kwa mara nyingine. Ndugu waandishi wa habari, kwanza kabisa nachukua fursa hii kuwashukuru sana na kuwashukuru kwa dhati kabisa kwa kuitikia wito huu. Mmeitikia wito huu kwa haraka sana, na hii inaashiria utayari wenu, lakini pia uzalendo wenu wa kuitumikia nchi yetu. Nawashukuru sana na asanteni sana kwa kazi nzuri. Pia nitumie fursa hii kuwapongeza sana watendaji wote wa Mamlaka ya Viwanja vya Ndege ZANZIBAR ZAA kwa kufanikiwa kutekeleza hatua muhimu katika masuala ya ulinzi na usalama wa viwanja vya ndege katika hali ya dharura. Ndugu waandishi wa habari, mapema mwezi wa Machi mwaka huu, Mamlaka ya Viwanja vya Ndege ZANZIBAR ZAA iliwasilisha mpango wake wa dharura, Emergency Response Plan, mpango wa kukabiliana na hali ya dharura za viwanja vya ndege kwa Mamlaka ya Anga Tanzania TCAA, ambayo baada ya kuthibitishwa rasmi mpango huo, mamlaka ilitaka mpango huo ufanyiwe zoezi kamili katika kujiandaa na dharura ndani ya mwaka huu wa 2022. Lengo kuu la mpango wa dharura ni kuweka mwongozo maalum na majukumu ya vitendo yanayohitajika ya wafanyakazi na wadau mbalimbali wanaohusika katika kushughulikia dharura zinazoweza kujitokeza katika uwanja wa ndege. Kutokana na sharti hilo la Mamlaka ya Anga Tanzania TCAA, leo tarehe 20 Julai 2022 katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Abeid Amani Karume AKIA kumefanyika zoezi kamili la kujiandaa na ajali au majanga yanayoweza kujitokeza katika viwanja vya ndege. Ndugu waandishi wa habari, taratibu za kimataifa za Mamlaka ya Anga Duniani zinatutaka kufanya zoezi kamili kwa maana ya full exercise kila baada ya miaka mitatu na nusu, kila baada ya miaka mitatu na nusu zoezi kwa maana partial exercise kila mwaka, kwa kuwa madhumuni yake ni kutekeleza kwa vitendo na kutathmini taratibu za mpango wa dharura wa uwanja wa ndege ili kubainisha maeneo ya kuboresha na kujiandaa ipasavyo endapo itajitokeza hali ya dharura katika viwanja vyetu kwa mujibu wa miongozo ya kimataifa ya mamlaka za anga duniani. Na hiyo inafanyika ili kuleta uhalisia wa zoezi hili. Kulikuwa na jumla ya waigizaji 90 ambao ni muhimu, ambao ni maalum, waliochukua nafasi ya abiria katika ndege iliyopata ajali, ambao mmewaona wengine wakiwa wamebebwa kwa machela na kupatiwa huduma mbalimbali za kiafya. Kadhalika, waangalizi 20 walihudhuria maeneo mbalimbali yaliyoathiriwa na hali ya dharura kuchukua kumbukumbu ya zoezi hilo ili kujiridhisha na namna ya watendaji walivyowajibika katika hali hii ya dharura, pamoja na wawezeshaji 10 ambao walikuwa na kazi ya kuratibu kwa kushirikiana kwa karibu na msimamizi wa zoezi hili ili kuhakikisha ulinzi na usalama unalindwa wakati wote wa zoezi. Ndugu waandishi wa habari, aina hii ya dharura inapojitokeza, kila mmoja wetu hushiriki kikamilifu kwa mujibu wa majukumu aliyonayo, na ndiyo maana kabla ya kufanyika zoezi hili kamati maalum iliundwa ikiwa na wawakilishi wa kila sekta inayohusika na uwanja wa ndege ndani na hata nje ya uwanja. Warsha za kila wiki ziliandaliwa na zaidi ya wafanyakazi 600 wa ndani na nje ya uwanja walipatiwa mafunzo maalum ya namna ya kutekeleza majukumu yao wakati wa dharura na jinsi ya kufanya kazi kwa pamoja.
Katika utekelezaji wa mambo haya, naomba hapa nilisisitize, kuna aina mbalimbali huwa zinafanyika za mazoezi. Ziko aina za kufanya mazoezi haya ndani, kwa maana tabletop exercises, lakini pia hufanyika kwa uhalisia wake kama ilivyofanyika leo tarehe 20 mwezi wa 7 mwaka 2022. Ndugu waandishi wa habari, leo najivunia kusema kwamba zoezi hili lilikuwa na mafanikio makubwa na kwamba madhumuni yake yatanufaisha sio tu uwanja wetu wa ndege na huduma za dharura za uwanja huu, bali ni hatua kubwa kwa nchi kwa upande wa anga za kimataifa. Ndugu waandishi wa habari, kwa namna ya kipekee niipongeze filamu ya Royal Tour ambayo viongozi wetu wakuu wa nchi akiwemo Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Mama Samia Suluhu Hassan na Rais wa ZANZIBAR na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi kwa namna walivyoshiriki kikamilifu kuitangaza nchi yetu kiutalii. Wameitangaza nchi yetu kiutalii duniani kote, na matokeo yake sote tunayashuhudia kwamba kumekuwa na wimbi kubwa la watalii wanaowasili katika nchi yetu kufuatia filamu hiyo. Filamu hii bado inaendelea kutufungulia milango kwa mashirika mbalimbali ya ndege duniani kuleta maombi na kuanzisha safari za moja kwa moja za ndege kutoka nchini kwao kuja ZANZIBAR, sambamba na ongezeko kubwa la wageni na watalii wanaomiminika kila leo katika uwanja wetu. Hili ni jambo la faraja sana kwa sababu linakuza uchumi wetu na litaongeza ustawi wa jamii kwa wananchi wetu. Hivyo tunawashukuru sana viongozi wetu hawa wote wawili kwa kazi kubwa ya maendeleo wanayoiletea nchi yetu, lakini vile vile hususan kwa jitihada zao kubwa katika kukuza sekta hii ya anga, lakini pia sekta ya utalii katika nchi yetu. Ndugu waandishi wa habari, natumia fursa hii kuwashukuru sana wenzetu wa SEGAP ambao ni wataalam na washauri wetu tunaofanya kazi nao kwa karibu na kwa mafanikio makubwa yaliyopatikana kutokana na zoezi hili. Mara ya mwisho kabisa zoezi hili kufanyika katika uwanja wetu ilikuwa ni mwaka 2004, ambayo ni zaidi ya miaka 18 hivi sasa. Wenzetu hawa tumeingia nao mkataba ili kuhakikisha serikali inafikia malengo iliyojiwekea katika masuala ya uendeshaji wa viwanja vya ndege, hususan uwanja wetu huu wa kimataifa wa Abeid Amani Karume, na tayari matunda yake yameanza kujitokeza kwa muda mfupi sana. Ndugu waandishi wa habari, hii ni hatua kubwa na ni hatua muhimu kwa maendeleo ya sekta yetu ya anga, na tunauhakikishia ulimwengu na mashirika yote ya ndege duniani kwamba uwanja wa ndege wa Abeid Amani Karume umekidhi viwango vyote vya ulinzi na usalama vinavyohitajika kwa utekelezaji wa matakwa ya Mamlaka ya Anga Duniani ICAO, na tunawakaribisha sana kufanya safari zao nchini kupitia uwanja wa ndege wetu huu. Kadhalika, nachukua fursa hii kuwatoa wasiwasi wananchi kwamba uwanja wetu upo salama, na leo tumejiridhisha zaidi kwamba tunakidhi viwango vyote vya ulinzi vya usalama vinavyotakiwa katika viwanja vya ndege duniani. Wizara itaendelea kufanya kazi kwa ukaribu zaidi na mamlaka ili kuhakikisha ufanisi unapatikana katika utekelezaji wa majukumu yake, na kwa hatua hii naupongeza sana uongozi na watendaji wote wa Mamlaka ya Viwanja vya Ndege ZANZIBAR pamoja na taasisi zote muhimu na wadau wote kutoka sekta ya umma lakini pia kutoka sekta binafsi kwa kuungana pamoja na kuhakikisha kwamba zoezi hili limefanikiwa kwa kiwango cha juu. Lakini mwisho kabisa niwape pole wale wote kwa bahati mbaya waliopata mshtuko kwa aina yoyote ile. Sababu mimi natoka Tumbatu si muda mrefu, nilipata simu nyingi Za wananchi kutaka kuhakikisha kama tukio hilo ni la kweli, na kwa wakati ule mimi niliwaambia ndio la kweli, na mimi nateremka sasa hivi uwanja wa ndege ili kuikabili hali hiyo. Lakini wajue tu kwamba hili ni zoezi na tulifanya makusudi kwa kujitayarisha. Inapotokea dharura, dharura haiagi, na lazima inapotokea tuwe tumeweka mipango thabiti, lakini kila mmoja wetu anajua jukumu lake na anajua wapi wapi anahitajika kutoa msaada wake na huduma yake. Tusipojipanga, ikitokea dharura tukaenda kama kundi, tunaweza kusababisha maafa zaidi. Lakini tukienda wakati tunajua majukumu yetu na tumejipanga, tunaweza kupunguza madhara ya majanga hayo na kuweza kuwasaidia wenzetu pale linapotokea tatizo la aina hiyo. Kwa hivyo wale wote waliopata mshtuko tunawaomba tu wastahamili, ni zoezi na zoezi hili litaendelea kama ulivyo utaratibu, litaendelea kila mwaka kwa maana ya partial exercise, lakini kuwa tutakuwa na utaratibu wa kuendesha mazoezi haya kila baada ya miaka 3 kama inavyohitajika na taratibu za kidunia. Baada ya kusema hayo, niwashukuru sana ndugu waandishi wa habari, lakini niwashukuru wote kwa ustahimilivu wenu. Mmekaa muda mrefu mkisubiri tukio hili, lakini kama mnavyojua tulikuwa na matukio mengine na tumetoka moja kwa moja tuko hapa. Kwa hivyo tunawashukuru sana kwa ustahimilivu wenu, na sema kwamba tuendelee na ushirikiano huo kwa faida ya nchi yetu na maendeleo ya nchi yetu. Nawashukuru sana, asante sana.